Mwezi huu mwanzoni.
Mwingine? Ehe, wewe nini?
Biashara imetokea, imetokea.
Ehe. Ume? Sawa, mwingine? Ndio.
Biashara Hakika ulivyotuambia kuwa ulivyotushika mikono, nimeona mabadiliko makubwa kwenye biashara
Lini?
kuanzia siku nilipofika
Una muda gani? Wiki. Mwingine? Kisha mkono sasa. Ndio, kule mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi mengi umenitabiria, lakini juzi kuna vile vinani vya mkononi uliposti kwenye group ukasema kwamba yani atakayevaa kuna mambo yatatokea kwake. Lakini mimi katika ulimwengu wa roho nilikivaa, sijakivaa kabisa, lakini niliona nimekivaa afu nikapata kiwanja.
Wow. Sasa ukivaa huo kiwanja unacho. Hampati ng'o. Bwana Yesu asifiwe. Unaona alichokifanya? Anasema nilipost nikasema maono Yesu aliyonipa yametimia. Vikaundwa kwa gharama kubwa sana. Sio kama kile ambacho unaundaunda ukikiangalia China yake. Kimekaliwa hapa pakikaundwa. Haleluya. Matiro ameletwa akaombewa vikaundwa. Viko very divine. Haleluya. Na nikasema vitu vyote mimi natoaga bei, natoaga kwa bure kabisa. Sijawahi kuuza kitu cha kiroho. Sijawahi. Mafuta natoa, maji mpaka sasa hivi tunatoa, sio? Chumvi natoa, lakini sio hii. Hii lazima uoteshe mbegu kwa sababu ya wengine kupata. Kwa sasa hivi tutadili na wale watu ambao tunaona ni sema partnership. Sema partner. Wale ambao watajiunga kuwa partner wa huduma hii tutawapa. Wale ambao wanataka kuiangalia hii huduma waseme hii huduma tunataka iende. Kwa baba yangu TB Joshua kuna kitu kinaitwa partnership. Sema partnership. Watu kupatana na huduma. Haleluya. Watu kupatana maana yake Yesu, Yusufu Arimathaya alipata na mwili wa Yesu akaenda kuuzika. Hello. Na alipoutaka alipewa. Bwana Yesu asifiwe. Sio dhambi, na kueleza kitu cha ukweli. Yule ambaye anasema ile huduma ambayo baba yangu anayo pale Kongowe na Bidensi Magonde, natamani niende na yale maono afike pale ambapo nataka nifike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake hao ndo nitawaconsider kwanza. Tulikuwa na partnership lakini ikaishia njiani. Na mimi nilipoona imeishia nikaiua kabisa, nikasema siendelee nayo. Nataka watu makini. Hata kama wanapatikana 5 10, tukaenda na watu makini, hao ndo nawataka. Hao ambao watakaoanza kufanya hivyo maisha yao yawezi kuwa ya kawaida. Kwa sababu Mungu anamtaka mtu ambaye anayetaka kazi yake iende, sio mshirika. Yesu hataki mshirika. Hataki. Kasome Yohana 4 utaelewa vizuri. Kuna mara mbili, kuna unabii unatolewa na anasema mtu yeyote sasa anasema kuna kwamba anamwambia yule mwanamke Msamaria kuna kwamba sasa inakuja hamwabudu Mungu wapi? Milimani wala mtaabudu katika roho na kweli. Lakini mwishoni anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi nini? Anataka mtendakazi ndani ya kanisa. Lakini anasema sasa anaendelea kusema kuna kwamba ulete watu kwa ajili ya matunda ya uzima milele, alafu anasema utapata hapa duniani. Mshahara ni hapa. Lakini pia kuna mshahara mwingine wa nini? Matunda ya nini? Ya milele. Kwa Mungu unapopatana naye. Wanafunzi walipatana na wakampa Yesu boti, sema boti. Akaenda kuhubiria. Baada ya kuhubiria boti ndio akamwambia sasa twendeni mkashushe nyavu. Kisayansi mtu hawezi kuvua samaki mchana. Samaki mchana wanajificha. Haleluya.
Amina.
Tena mchana kwa upi Yesu anamwambia twendeni mkashushe nyavu. Ndio maana wanafunzi walianza kugoma. Hawakugoma tu kwa sababu tayari ni hawakupata. Waligoma kwa sababu wanajua mchana samaki hawatoki. Alafu wamekesha usiku kucha. Wao wakapatana na boti lao, Yesu akahubiria, alafu akasema twendeni sasa mkafanya nini? Mkashushe nyavu. Sadaka ya kupatana na boti ndio walipoenda kushusha nyavu wakapata samaki mpaka tunaambiwa kwa kwamba nani zifanya nini? Zilichanika. Wakawapa na majirani zako. Kwa hiyo utakapopata na huduma, maana yake utapata baraka mpaka wape ndugu zako kwa jirani. Utawajengea nyumba, utawanunulia viwanja. Ninachokisema kipokee. Utanunua na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kauli nilisema mwanzo, kama mzigo mdogo kidogo, mkubwa sana. Nilisema kana kwamba juzi nilisema watu watatoa sadaka. Lakini unaona kauli imebadilishwa madhabahuni. Sikufikiria. Roho wa Mungu akasema wasitoe sadaka, waanze kupata na huduma.
Utapata hichi nikikuvisha, maana kumebeba neema ambayo ninayo. Utatembea na mimi. Hakuna wa kukuloga na hata kazaliwe. Hakuna atakaye kuloga kazi yako. Yaani mtu akikusongea hivi anakutana na nyuki. Akijaribu kuleta mkono kwa sababu umekivaa, Yesu wa mbinguni atakuwa ni alama kwake, malaika watakupigania. Hii hapa. Watu walishika siku ya kwanza hapa ikawa shida. Siku na kutengeneza tu nikaja nacho nasema, "Hey, mwanangu shika." Nikarusha. Mtu akishika sasa hivi vina siku ya saba vinakimbilia. Haleluya. Viko madhabahuni. Vimeambatanishwa na madhabahu. Na madhabahu ya mbinguni kwa ajili ya baraka yako. Ukikivaa madhabahu ya familia ambayo inakusumbua, mizimu haitakuja. Haitakuja kwa sababu una nuru. Wangapi kwanza wamekuja hapa sasa hivi wote ndoto mbaya? Wangapi? Nyosha mkono tuone. Karibia wote, sio? Wangapi kwanza wamekuja hapa sasa hivi unuunu ovyo, uumi ovyo? Umeona? Sasa hii ni madhabahu. Tutaanza na wale wanaanza kupartner. Unajua maana partnership? Si mliua eh? Ndio Yesu. Hata kama wataanza watatu leo, wawili, lakini wewe mwaminifu. Muamini. Unaona mimi mpaka leo ni partner wa squad. Ni mwaminifu. Ni mtoto na ni mwaminifu. Haijalishi kama baba ameondoka, lakini bado yuko anaishi rohoni. Na tunaishi. Maana yake ukitaka umuone TB Joshua unaona mimi. Nipo. Neema iko juu yangu hiyo. Ndio maana unaona ananyosha mkono huu. Nikisema nikifanya hivi watu wanaona. Kwa sababu neema hiyo ipo. Si baba alielekea mkono. Na roho ni afya. Hakuna prophet anayekufa duniani. Mtu asikudanganye. Roho zao zinaishi. Hata miili yao ikifa, ukienda ukifungua tu kama alikuwa na mafuta, lazima mauti ifufuke. Si ndivyo maandiko yalivyosema? Walifufua, walichimba nani ya nani? Alafu akafanyaje? Ikafufua mtoto. Huwa anointing inakaa mpaka kwenye mwili, naishi mpaka kwenye kivuli. Kivuli cha Petro kilikuwa kinaamsha watu. Yaani mafuta yanaingia ndani ya roho, yakitoka ndani ya roho yanaenda ndani ya nafsi, yakitoka kwenye nafsi yanaenda kwenye mwili, yakitoka kwenye mwili yanaenda kwenye kivuli chako, yanaenda kwenye nguo zako. Maana hata vazi lako ukilitoa tukumpa mtu amefanikiwa. Ile kama watu hawajui ndio wanabaki tu hawajui. Utakufa huko hujui. Mwambie jirani yako hata nywele yako ni upako. Maandiko yanasemaje? Mwili huu ni hekalu la nani? Na upako ni nani? Si Roho Mtakatifu. Sasa kama Roho Mtakatifu yuko ndani ya mwili wako, ndio maana mimi niko na mapepo waga sina haja kupenda kiuno changu. Eti kiuno changu toka, huko chini toka kwenda. Na wadharau mapepo sana. Na yanaondoka yanaondoka. Kitu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka mpaka jasho na kutokea humu. Mtu mmoja. Kanisa litamaliza saa ngapi? Tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Amri, sema amri. Ya kukanyaga nyoka na nge. Ile ni Luka 10:19. Soma vizuri. Na hakuna cha kukudhuru kabisa. Hello. Na kufundisha nyewe wafanyakazi mnaenda kazini. Ukifika ofisini kwako unasikia watu washafanya fanya magarabasha, sema garabasha. Anaweza siingie kimwili lakini akaingia kiroho.